Yameshapitwa na wakati. Walisema kwa sauti hawataki uchaguzi, mmewaua, na Watanzania hawatakubali tena. Jambo la pili, ndugu zangu, umaskini wetu ni wa kutengeneza. Leo tunazungumza Geita na Lema amezungumza hapa. Wakati mmoja tulikuwa tuko Igunga, tunakutana na watu wanakunywa maji ya madimbwi, tukawa tunawaambia Wasukuma wale wa kule ndani sehemu inaitwa Iborogero kuhusu maji ya bomba. Hajawahi kuona bomba. Kwa hiyo unamwambia kitu ambacho haelewi, kwa sababu wazungu wanasema seeing is believing, kuona ni kuamini. Kama hujaona huwezi kuamini, huwezi kuelewa. Kwa tulipokuwa tunawaambia kuhusu maji ya bomba, unaona mtu hakuelewi kwamba unaenda unafungulia kitu hivi maji yanatoka mle, yeye anajua siku zote maji unatakiwa ujitwishe. Sasa ndugu zangu, pengine hamuelewi utajiri ambao umetoka Geita. Geita imechimbwa hapa tangu nikiwa mtoto mdogo mpaka leo. Ukienda Johannesburg, ukienda Witwatersrand, ukienda Cape Town, ukaangalia miji iliyojengwa na dhahabu, unaelewa utajiri ambao umetoka hapa. Na nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni rahisi sana kiuchumi. Sio lazima wewe uwe na hoteli, au sio lazima wewe uwe na gari, sio lazima uwe na tipa. Lakini uchumi ukiwa mkubwa Geita, huyu bwana akajenga hoteli, atamwajiri huyu mama kwenye hoteli yake. Huyu mama akilipwa mshahara na huyu atamwagiza bodaboda amnulie mboga za majani. Bodaboda atakunywa mafuta kwenye kituo chako. Wewe utamwajiri mlinzi yule. Yule mlinzi atalipa nyumba yako. Pesa itazunguka miongoni mwenu. Leo pesa ikitoka Geita, Mchina ameingia kwenye shimo, amechimba dhahabu, anakwenda kujenga gei kwao China. Anasafirisha ajira ya mtoto wako kutoka hapa anaipeleka China. Si kama mnanielewa hivi? Mnaelewa ninachokizungumza? Iko hivi, nchi hii ina watawala ambao miaka 65 baada ya uhuru tunaagiza njiti za kutolea nyama kwenye meno China, made in China. Wasukuma wanalima pamba hapa. Mwalimu Nyerere alijenga viwanda Kasamwa, ginneries. Pamba yako unailima wewe, unauza kwenye jineri. Jineri inamwajiri mtoto wako, mtoto wako anajenga nyumba, anamwajiri fundi, fundi ananunua kitanda kwako, pesa inazunguka. Leo pamba inayovunwa Geita inasafirishwa kwenda Msukuma analima pamba, anauza shilingi 1100 kilo nzima. Alafu hiyo pamba inaenda inaondolewa mbegu. Ilichokuwa inafanyika hapo jini Kasamwa, inafungwa kwenye kakaratasi, inaletwa kwenye hospitali, gramu 200 unanunua shilingi 8,000. Wewe kilo nzima umeuza 1,000, gramu 200 viko vitano kwenye kilo. Si kama mnaelewa hata ninachokisema. Kule Arusha kulikuwa na kiwanda cha General Tyres. Mimi nimekuwa babangu anamiliki Land Rover, ananunua tairi za General Tyre zinaajiriwa Tanzania. Leo viwanda vimeuawa. Tuna bodaboda kwa maelfu nchi na baiskeli, tunafata tairi China. Pesa inatoka Nyankumbu inakwenda China kuagiza tairi ya bodaboda. Hiyo ajira unaitoa wapi? Amezungumza mzee Hashim hapo. Leo ilitakiwa vyuo vikubwa duniani vya utafiti wa madini, vyuo vikubwa duniani au viwanda vikubwa vya teknolojia ya madini vingekuwa kanda ya Ziwa na Tanzania kwenye dhahabu.
Ndege zinatua kwa maelfu hapa, zinakuja zinaleta watu kuangalia teknolojia ya dhahabu na kuja kununua dhahabu, ikupe ajira. Leo dhahabu inatoka hapa inakwenda kutengenezwa huko. No wonder nchi inayouza Tanzanite kwa wingi duniani ni India. Tanzanite ambayo haipatikani kokote duniani. Nchi namba moja inayouza Tanzanite ni India duniani, wakati Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake duniani. Kuna viongozi hapo, kuna akili matope. China miaka ya 78, mwaka 1978 China ilikuwa nchi maskini. Deng Xiaoping anaingia madarakani mwaka 78, juzi hapa, miaka 48, miaka 46 iliyopita, 47. China ilikuwa maskini. Leo China inatuuzia kila kitu. Kwa miaka 47 China imeondoa watu milioni 400 kwenye umaskini. Milioni 400. Sisi tuko milioni 65 tu. Alafu anasimama mtu mjinga anasema sisi tuna miaka 65 tu, umaskini huu tuna miaka michache. Utasemaje kuhusu China ambayo imetumia miaka 40 peke yake kuondoa watu milioni 400 kwenye umaskini? Na China haitufikii hata robo kwa rasilimali. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Umaskini wetu ni wa kutengeneza, na sasa imefika mwisho. Watanzania wanataka kufurahia maisha na wale watu wa dini mlioko hapa mnaoambiwa maisha mazuri mtayapata mbinguni, tunaanzia kula raha hapa duniani, ndio tunayoijua. Nani amekwambia kwamba kuna VX huko mbinguni? Kabla hatujaenda kule mnahitaji peponi kukutana na Muhuru Raini, tunataka tuanzie hapa kwanza, hapa. Uongo kweli? Hapa duniani kwanza tuendeshe magari mazuri, tulale pazuri, si ndio ndugu zangu? Hey, tunataka viongozi wa dini wawaambie Watanzania ukweli kwamba Mungu ameweka dhahabu hapa ili kunufai. Kwanza ukiwa na uchumi ndio utachangia kanisa vizuri au msikiti. Wewe unahubiri je watu eti subirini mtaenda kula maisha mazuri kule, wakati wewe unaendesha maisha mazuri hapa. Tuanzie hapa duniani. Kwa hiyo wanachadema na Watanzania, inawezekana kukamilisha kuondoa umaskini, inawezekana. Nchi hii inaagiza ngano kutoka nje, inaagiza mafuta ya kula, inaagiza mchele. Tunaagiza mchele wa basmati, mchele kutoka nje ya nchi. Ndugu zangu, tumeagiza sukari trilioni 1.8, tunaagiza sukari. Tumeagiza mafuta ya kula. Unapataje ajira kama tuna ardhi ambayo ina kilomita za mraba 945,000? Ukichukua Kenya, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukizichanganya pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Alafu tunaagiza mchele kutoka nje. Sisi tumeagiza maziwa, maziwa yanakuja kutumika kwenye migodi. Tumeagiza maziwa ya bilioni 300. Tumeagiza kuku na mayai ya bilioni 28. Nani hawezi kufuga kuku hapo? Ukiwapa hawa kina mama mtaji na ukawapa eneo, watauza, watafuga kuku, watauzia wazungu hawa, watatajirika, watajenga nchi yako. Tunaagiza kutoka nje kwa sababu ya roho mbaya viongozi. Tunaagiza maziwa mpaka kutoka Rwanda, Inooro, maziwa ya Inooro tunaagiza kutoka Rwanda. Mkoa wa Kagera una kilomita za mraba 27,000. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 26,000. Kagera ni kubwa kuliko Rwanda. Sisi tunaagiza maziwa kutoka Rwanda. Alafu tukisema wanasema sisi ni wabaya. Wanatuma hawa jamaa wanahangaika kurekodi asubuhi, mchana, jioni, watuvizie. Wanasema watatupa uhaini.
Fanyeni mnachotaka, kuna atakayeishi milele hapa, wote tutaondoka tu. Uongo kweli? Alikuwepo Magufuli hapa bana, akipita mpaka majani yanatikisika. Kwa tuheshimiane, tusitaki kutishana hapa. Tumekubali mfumo wa vyama vingi, ruhusuni mfumo wa vyama vingi ufanye kazi, uwanja ulingane, mechi gongwe, mechi gongwe. Asimame Tundu hapa na CCM wachague wanayemtaka. Nchi hii mwanasiasa mmoja maarufu kuliko wote, mwenye ushawishi kuliko mwanasiasa mmoja yeyote kwenye nchi, yuko huyu, ni Tundu Antipas Mughwai Lissu. Hakuna wa kulinganisha naye. Uongo kweli? Na sisi tumekataa, hatutamsaliti. Sasa wanatutisha tisha hapa, wanatuambia oh, si watatubambikia kesi, wafanye wanachotaka. Jambo la mwisho, tarehe 29 hakukufanyika uchaguzi nchi hii. Nyie mnajua, Mungu anajua na Samia anajua kwamba walijiweka na wameweka serikali dhalimu madarakani kwa nguvu, na mpaka leo hata huu mkutano haukutakiwa kufanyika hapa. Tulitakiwa tufanyie mkutano pale mjini kwa sababu ya hofu yao. Wana OCD, si ndio OCD si nani? Mmetunyima viwanja. Sisi Chadema hata mkitupeleka Katoro watu watakuja kule kwa miguu. Sasa ili nyomi mnasemaje? Ili nyomi mnasemaje? Kwa ndugu zangu wana Geita, tumekuja kwenu kuomba jambo la mwisho kabisa. Kiungeni chama hiki mkono, kichangieni chama hiki. Tuko mstari wa mbele, tunahitaji mafuta twende kufanya kazi hii. Tunahitaji kila mtu ajiunge na namna ya kuchangia chama kila mwezi. We dada, ukitoa shilingi 1000 utakufa kwa mwezi? Hata ukitoa 5,000 kwa ajili ya ukombozi wako. Na wana kiburi hapa, niliona sio nani wa CCM anasema oh, wamegeuka ombaomba. Amesahau Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alitumia michango ya wananchi kutafuta uhuru wa nchi. Uongo kweli? Na ndio maana watu waadilifu kama mzee Warioba wakiona nchi walioipigania inatafunwa left, right and center, wanaumia. Mzee Warioba juzi amesema Samia alichaguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sio wananchi. Sasa mkamateni na mzee Warioba sasa, si wanamtisha? Tunataka ndugu zangu mchangie chama chetu. Yale yaliyotokea tarehe 29 ni mambo mabaya, hayakubaliki, na tutapigana mpaka tone la mwisho kuhakikisha waliohusika wanawajibika. Lazima, lazima wawajibike. Boni ametoa mfano mzuri sana, na tunahitaji kuhakikisha nchi hii inakuwa kwenye mikono salama, wananchi wanachagua kiongozi wanayemtaka kwa mujibu wa katiba ibara ya 8, ili kiongozi awajibike kwao. Hakuna diwani aliyechaguliwa hapa, uongo kweli? Hakuna mwenyekiti wa mtaa aliyechaguliwa hapa, uongo kweli? Na wazungu wanasema no representation no taxation. Kama hakuna uwakilishi hakuna kulipa kodi, kwa sababu nani ataenda kutetea kodi yako pale bungeni? Wabunge hao wanaoenda kusema tucheze mziki, hebu fikiria, yaani eti unamtoa Sugu bungeni unapeleka nani yule? Hata hatuwajui. Yaani unatoa mashine kama Lema bungeni, unaipenda nchi? Wewe askari OCD unatoa Lema bungeni, unapenda nchi? Nani atakusemea sasa?
Na hatutaki mwe mnatupenyezea pembeni pembeni, tusemee tusemee. Wananchi wa Geita ninawashukuru sana, asanteni kwa kuja. Namkaribisha Lema atuelekeze, hakuna kuondoka hapa. Sawa, tulia tulia. Baadaye itagongwa One Love, alafu tutacheza mziki na tutatoa maelekezo. Sasa kila mtu ashike simu yake.